Katika juhudi za kukijenga chama, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi ameamua kwa maksudi kabisa kuwapatia posho mabalozi, ambapo kimsingi itakuwa na mustakabali mzima kuwasaidia katika shughuli zao. Leo hii mabalozi wa jimbo la Malindi wameamua kwa maksudi kumshukuru makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wamepatia posho na kusema kwamba posho hii italeta utendaji kazi na uchachu katika harakati zao za utendaji kazi. Ripoti za ASAM Online TV zipo hapa katika tawi la Mite wilaya kukufahamisha kwa namna gani mabalozi hawa wanavyozipeleka shukrani kwa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwani Kasi.
Waheshimiwa mabalozi, kupitia nyie napenda nimpongeze Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuwakumbuka, kuwafikiria na kuwapeni posho ambao litakuwa endelevu. Na imani hili posho litawasaidia sana mabalozi wetu katika kufanya kazi vizuri. Tunategemea mabalozi kuanzia sasa tutafanya kazi vizuri ya Chama cha Mapinduzi. Sidhani kama kuna balozi ambaye ataleta uzembe. Tujitahidi tukafanye kazi, tuongeze wanachama ndani ya jimbo letu, tuongeze wapiga kura ndani ya jimbo letu. Mabalozi nyie ndio waheshimiwa sana, ndio maana hata posho lenu limempita katibu wetu wa tawi. Kwa hiyo mmethaminiwa, mmeonekana mnaweza kufanya kazi. Kazi yenu kwa kweli ni ngumu huku chini ya kuwatambua wanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi na kutuongezea takwimu yetu vizuri. Tunaomba mkafanye kazi. Waheshimiwa mabalozi, tunaomba mkafanye kazi. Huu ni mchaka mchaka kuanzia sasa mpaka 2025 chini ya usimamizi wa katibu wangu wa wilaya. Huu ni wakati wa kufanya kazi, si maneno. Naomba tukafanye kazi na sisi tutakuwa nyuma yenu katika kufanya kazi. Asanteni sana, nitakuwa pamoja na nyie katika jimbo la Malindi na wilaya nzima ya mjini kwa ujumla. Nawashukuruni sana.
Pia Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Zanzibar, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kwa maendeleo makubwa aliyotuletea ndani ya jimbo la Malindi. Ameanza na mabalozi wetu kuwalipa 20,000. Hata mimi mwenyekiti wa jimbo wamenipita. Nikupeni siri, mimi nalipwa 15,000 tu Chama cha Mapinduzi. Mabalozi wangu 20. Hongereni sana. Tunampa hongera hizi, aendelee huu mwanzo isiwe mwisho. Hata wazee alianza na 20,000 akaja na 50,000. Kwa hivyo na hawa mabalozi awafikirie kama wazee, baada ya 20 ende kwenye 50 kama walivyo wazee. CCM oye! Pia tunapenda kumshukuru kwa maendeleo makubwa aliyotuletea ndani ya jimbo la Malindi, kutujengea hospitali ya mkoa imo ndani ya jimbo la Malindi, kutuwekea paki au stendi ya kileo pale Malindi ambayo inaendelea na ujenzi wake, haujesha. Naamini ikesha watafaidika sana wanachama wa jimbo la Malindi. Kutuwekea bandari, yani uchumi wa bluu. Katibu, tukupe siri, uchumi wa bluu umeanza Malindi. Pale palipokuwa panauzwa madagaa zamani palikuwa pako vibaya sana, lakini Dr. Hussein kapaeka pamekuwa pakileo. Maneno yetu kama Singapore, lakini pale kama Dubai, sio Singapore. CCM oye! Singapore ina wenyewe jamani, sio sie.
Kwa kweli ni kitendo ambacho cha faraja na cha furaha, na mabalozi kwa ujumla wamelifurahia, na wamelifurahia kutokana na rekodi zilizopo. Ni kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanywa na viongozi waliopita. Sasa kitendo ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mabalozi wake ni kitendo cha furaha sana sana sana. Kwa kweli wamefurahia, na furaha yao haina kifani, isipokuwa ni kumwombea dua tu kwa yale mazuri yote ambayo ameyapanga aweze kuyafanikisha kwa wakati. Kitendo cha kuwapa posho mabalozi kama sisi wasaidizi wake makatibu ni kitendo ambacho sisi kitatupa urahisi, kwa vile inaonyesha ni kuwajali. Kuwajali kwake sisi kama watendaji wa matawi itatuia urahisi, itatuia wepesi kwa wao kufanya kazi zao bila usumbufu, bila manunguniko. Kwa kweli huko nyuma walikuwa wanafanya kazi kwa njia ya kujitolea, lakini kuwapatia posho ya 20,000 ni kitendo ambacho kitaleta faraja kwetu sisi, na nina imani posho lile kwetu sisi itakuwa ni faraja.
Kikweli mabalozi wako vizuri na wanajitahidi kufanya kazi. Tunapokea taarifa kutoka kwa wakubwa zetu, tukiwateremshia tu wao na wako tayari kuzifanyia kazi. Wako vizuri na tunamwahidi katika maeneo yetu tutafanya kazi kwa ushirikiano kama tunavyofanya na tunaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano. Asiwe na hofu kabisa katika jimbo la Malindi au wilaya mjini kwa ujumla. Mabalozi wako vizuri sana.
Kwanza tunashukuru sana kwa muono wake rais, kwa sababu ni rais wa kupigiwa mfano sana, na alikuwa na macho haambiwi tizama. Mengi tumeyaona aliyotuahidi kwa kauli yake alosema yanaokuja yanafurahisha, ni neema tupu. Kweli tunashukuru kwa lile aliloliahidi. Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi ili kutekeleza yote yale, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe riski zaidi atutekelezee na yamalize yote yale aliyoyaahidi. Na vile vile tunamwahidi rais asiwe na wasiwasi kwa uwezo wa Allah, kwa sababu mtoaji ni Allah peke yake. Asiogope kelele za watu, asimamie kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwani yote hicho ndio kitu peke yake. Kwa hivyo kwa yale aliyoahidi na akatekeleza, na sisi pia tunamwahidi wananchi wake tuko naye bega kwa bega, kwa sababu ni rais makini sana. Kwa vile kwa ule umakini wake, na sisi tutamfurahisha kama alivyofurahisha, kwa sababu jimbo letu kwanza la Malindi tunashukuru mahospitali tunayaona, maskuli, mambo mengi mengi mengi, na yote kashatekeleza. Lililobakia tunamuomba Allah ampe nguvu amalize, na sisi tuko naye bega kwa bega, alale kwa raha, asijitie pressure. Mwenyezi Mungu inshallah atampa kila lililo na kheri, na miaka 5 tunamwahidi atachukua na atatesa na atatanua kama alivyoahidi na kama tulivyomwahidi mwanzo, na akachukua, na mara hii miaka 5 atachukua, asiwe na hofu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtoaji ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi tumekaa mabalozi miaka mingi, hakuna rais hata mmoja aliyetujali, lakini leo tunashangaa tulipopata kijana mwenzetu, tulipopata rais makini katujali na katuwezesha, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa nguvu aweze kutuwezesha zaidi, na yale ambayo hajamalizia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Mungu atamwezesha zaidi. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo, amjalie makazi mema na marefu, na sisi tunamuombea maisha marefu, akae hana wasiwasi, kwa kweli atachukua tena urais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yes, mtazamaji wa ASAM Online TV, kama ulivyoona mabalozi hao wakiwa na shauku kubwa kabisa ya kumpongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo amewapatia posho. Hizo ndizo ripoti ambazo tumekupatia leo hii kutoka tawi hili la CCM Miti Wilaya. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu.